Jamani, siri zimeanza sasa kumwagika zenyewe bila kuhangaika tena, yaani mapya yameibuka. Kwenye video anaonekana huyu ndiye anayesema kwamba ndiye ndugu wa marehemu mlinzi wa TAZ, na anasema kwamba ndugu yake alikuwa anadai pesa za mwezi mzima, kwa hiyo akawa amerudi pale kazini kufanya kazi ili apate mshahara wake, na kumbe madai hayo ni ya uongo, kwa sababu hii hapa ni karatasi ambayo marehemu kabla hajafariki alisaini na pesa yake alilipwa. Unaweza ukaiangalia kiasi cha pesa ni hicho, aliyesainishwa ni huyo, na hiyo ni saini ya marehemu, alipokea kiasi hicho, na angalia na tarehe, angalia kila kitu. Na baada ya hapo, naomba nikusikilizishe ukajue kwamba huyu kaka yake ndio yule aliyekuwa kwenye gari ya Manyaunyau anasema amemuua baba yake Taz Genius. Sasa swali la kujiuliza, wewe umeuliwa ndugu yako alafu unaenda kukaa kwenye gari la Manyaunyau, tena ukiwa ndani ya gari ya Manyaunyau unasema umetekeleza mauaji ya baba yake Taz Genius ndani ya gari la Manyaunyau, na ndio kaka wa marehemu, alafu unakuja kwenye mitandao umejaza watu uongo, alafu sasa kumbe aliye tulikuwa tumjui, sasa ndio huyu hapa. Na nashukuru kwamba jeshi la polisi limemshikilia. Najua kuna mtu mmoja na yeye anajiweka sawa. I tell you sure. Nashukuru jeshi la polisi limeisha mshikilia. Kumbe jamani, jeshi la polisi lina akili sana. Limeshamkamata huyu baba. Alizania alafu ndugu zake wanahoji kwenye mitandao, mbona amekamatwa? Wewe unajua usifanye ujanja, hakuna cha ujanja hapa. Naomba niwaoneshe vitu hapa msikie. Ngoja muone.
Ndugu yangu akanambiaje bana, baza, sikiliza nikwambie. Huyu jamaa mimi namdai mshahara wangu. Kwa hiyo nikimdai mshahara wangu anafanyaje? Ananikopesha. Kwa hiyo kanisingizia mimi nifanye nimeiba ndugu.
Oh, Tazi alipi mishahara, Tazi alipi mishahara watu wafanyakazi wake. Kama alikuwa na hela za kugawa kwa watu, kweli ashindwe kulipa mishahara jamani? Unajua hata akili zingine wamecheza game mbaya sana, haki ya Mungu.
Amenieleza mambo mengi sana.
Kuna ile posti ambayo ilipita ya mnasikia wako kwenye gari na vijana, anajiita Mangi.
Alikuwa anaomba msamaha.
Msaada, naomba msamaha. No, lakini mimi nimemkumbusha nikamwambia kwamba Nimkumbusha pale.
Nimkumbusha?
Nimekuja nikamwambia mzee, tuseme utaniondoa duniani mimi? Mimi nikiashika jiwe ndio nakuondoa.
Hongera sana. Asante sana mshikaji wetu. Umeisha muondoa na mko mnapeana kazi data na Manyaunyau. Manyaunyau we, popote pale ulipo. Hongera sana bana. Umetimiza lengo lako na kupoteza wazazi wa wengine kwa sababu ya kutafuta tu sifa na kumkomoa mwingine na ukitegemea kwamba ili ashuke ili umfanye unavyoweza. Na ku appreciate mwanangu. Najua kule kule ulipo jeshi la polisi litakupatia salamu. Mwenzako yuko kituo cha polisi mpaka sasa hivi. So bado wewe. Jamani, siri zimeanza sasa kumwagika zenyewe bila kuhangaika tena. Yaani mapya yameibuka. Kwenye video anaonekana huyu ndiye anayesema kwamba ndiye ndugu wa marehemu mlinzi wa Tazi, na anasema kwamba ndugu yake alikuwa anadai pesa za mwezi mzima, kwa hiyo akawa amerudi pale kazini kufanya kazi ili apate mshahara wake, na kumbe madai hayo ni ya uongo, kwa sababu hii hapa ni karatasi ambayo marehemu kabla hajafariki alisaini na pesa yake alilipwa. Unaweza ukaiangalia kiasi cha pesa ni hicho, aliyesainishwa ni huyo, na hiyo ni saini ya marehemu, alipokea kiasi hicho, na angalia na tarehe, angalia kila kitu. Na baada ya hapo, naomba nikusikilizishe ukajue kwamba huyu kaka yake ndio yule aliyekuwa kwenye gari ya Manyaunyau anasema amemuua baba yake Taz Genius. Sasa swali la kujiuliza, wewe umeuliwa ndugu yako alafu unaenda kukaa kwenye gari la Manyaunyau, tena ukiwa ndani ya gari ya Manyaunyau unasema umetekeleza mauaji ya baba yake Taz Genius ndani ya gari la Manyaunyau, na ndio kaka wa marehemu, alafu unakuja kwenye mitandao umejaza watu uongo, alafu sasa kumbe aliye tulikuwa tumjui, sasa ndio huyu hapa. Na nashukuru kwamba jeshi la polisi limemshikilia. Najua kuna mtu mmoja na yeye anajiweka sawa. I tell you sure. Nashukuru jeshi la polisi limeisha mshikilia. Kumbe jamani, jeshi la polisi lina akili sana. Limeshamkamata huyu baba. Alizania alafu ndugu zake wanahoji kwenye mitandao, mbona amekamatwa? Wewe unajua usifanye ujanja, hakuna cha ujanja hapa. Naomba niwaoneshe vitu hapa msikie. Ngoja muone.
Ndugu yangu akanambiaje bana, baza, sikiliza nikwambie. Huyu jamaa mimi namdai mshahara wangu. Kwa hiyo nikimdai mshahara wangu anafanyaje? Ananikopesha. Kwa hiyo kanisingizia mimi nifanye nimeiba ndugu.
Oh, Tazi alipi mishahara, Tazi alipi mishahara watu wafanyakazi wake. Kama alikuwa na hela za kugawa kwa watu, kweli ashindwe kulipa mishahara jamani? Unajua hata akili zingine Wamecheza game mbaya sana, haki ya Mungu.
Amenieleza mambo mengi sana.
Kuna ile posti ambayo ilipita ya mnasikia wako kwenye gari na vijana, anajiita Mangi.
Baki alikuwa Msaada, naomba msaada.
Alikuwa anaomba msamaha.
No, lakini mimi nimemkumbusha, nikamwambia kwamba Nimkumbusha pale.
Nimkumbusha?
Nimekuja nikamwambia mzee, tuseme utaniondoa duniani mimi? Mimi nikiyashika jiwe ndo nakuondoa.
Hongera sana. Asante sana mshikaji wetu. Umeisha muondoa na mko mnapeana kazi data na Manyaunyau. Manyaunyau we, popote pale ulipo, hongera sana bana. Umetimiza lengo lako na kupoteza wazazi wa wengine kwa sababu ya kutafuta tu sifa na kumkomoa mwingine, na ukitegemea kwamba ili ashuke ili umfanye unavyoweza. Na ku appreciate mwanangu. Najua kule kule ulipo jeshi la polisi litakupatia salamu. Mwenzako yuko kituo cha polisi mpaka sasa hivi. So bado wewe. Big up.